Na kudidimia kwa mikoko katika pwani ya Kenya kunaweza kuathiri uzalishaji wa samaki na mapato ya wakazi wa pwani. Wanasayansi sasa wanahimiza kuendelezwa kwa juhudi za urejeshaji na uhifadhi wa mikoko ili kuhakikisha kuna mapato endelevu kwa wakazi wa pwani. Kaunti ya Lamu ilikuwa mwenyeji wa siku ya kimataifa ya uhifadhi wa mikoko mwaka huu, ambapo washikadau walisisitiza haja ya kuhifadhi rasilimali hiyo muhimu. Bernard Maranga anatuarifu zaidi.
Jamii za pwani zinaendelea kutegemea bahari kwa maisha yao ya kila siku. Aidha, mikoko ndiyo uti wa mgongo wa rasilimali za bahari na ni maeneo muhimu ya kuzaana kwa samaki na kulinda bahari.
Sasa hiyo miaka ya nyuma ilikuwa mikoko ni mingi, samaki wanapatikana baharini, kaa, yani viumbe vyote vya baharini vinapatikana kwa wingi. Lakini wakati walipoamua kukata hizi mikoko kwa matumizi mengine ama kuuza na hakuna kuregesha hii mikoko, samaki wakaanza kupungua. Na kuanzia kufanya hiyo mambo ya kuregesha na kuhifadhi mikoko, tumeona imeanza kuregesha zile samaki, crabs, prawns.
Kutokana na ugunduzi huu wa kisayansi kuhusu manufaa ya mikoko kwa mazingira, jamii ya pwani sasa imeazimia kuhusika zaidi katika urejeshaji wa mikoko kaunti ya Lamu.
They are important carbon sinks compared to even for terrestrial counterparts of forests. They sequester a lot of carbon, and in that process they are important when it comes to climate change mitigation, but also supports livelihoods in terms of the communities use them for different purposes, including construction, majority of which are found in the Lamu County. And that is why we are here, because its significance in terms of mangroves, most of the mangrove, in terms of the quantities, high quantities are found within Lamu.
Wahifadhi wa mazingira na watafiti wamesisitiza yanayotokana na mikoko na sasa iwe mstari wa mbele katika uhifadhi.
Mwaka mangrove huwa inachangia bilioni 9.5 katika uchumi wa nchi yetu, na katika hii mchango wa bilioni 9.5, bilioni 4 zinachangiwa na mangrove za Lamu, kwa sababu Lamu ndio iko na sehemu kubwa sana ya mangrove ukilinganisha na kaunti zingine kama Kilifi, Mombasa, Kwale na Tana River, kwa sababu Lamu iko na mangrove kiwango cha asilimia 61, na kati ya hizo bilioni 9.5, milioni 266 inatokana na uvunaji wa bidhaa za mikoko ambazo zinahusiana na miti ama ile tunaita wood products.
Mbali na kuwa maeneo ya uzalishaji samaki, pia ni makazi ya wanyamapori. Lakini uvunaji mikoko kiholela na bila kibali ni tisho kubwa kwa mapato ya wakazi wa pwani na ustawi wa bahari kwa jumla.
And what we are doing to address this problem is, one, we are empowering the community forest associations so that they are able to establish their woodlots within their farms, and therefore they don't need to go to the mangroves to harvest materials for construction or for firewood. We have a group of scouts we need to train so that they can continue working with our forest rangers to protect this vital resource.
Katika kuzamisha carbon dioxide, mangrove inafanya vizuri sana, ni mara 5 zaidi ya miti ya kawaida. Na sasa sisi lazima tuzamishe hiyo carbon ndiposa tupate hewa safi, na pia tuangalie hiyo temperature ambayo iko kwa ama ujoto wa kawaida ambao uko kwa mazingira yetu. Hapo ndio tutaweza kumanage maneno ya climate change. Lakini isitoshe maneno ya improve livelihoods, kusaidia watu hata wanapopanda mikoko, tunataka kuangalia hiyo maneno. Mnavyojua vizuri, Mheshimiwa Rais alituelezea kuwa tunafaa kupanda 15 billion trees by 2032. Hiyo ni kumaanisha 1.5 billion every year. Mkiangalia hii maneno ya carbon credits na carbon markets, tunakuja pia kuelimisha watu waelewa mambo ya carbon credits na wajue ni pesa ngapi wanaweza weka kwa mfuko wakipanda hii mikoko.
Kuhusika kwa jamii katika urejeshaji wa mikoko kutahakikisha wanapokea mapato na pia kuafikia lengo la Kenya kuongeza utandu wa misitu, huku nchi hii ikiungana na ulimwengu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Bernard Maranga, Channel 1.